Familia za watu watano waliofariki kwenye ajali ya Soy zimetambua miili ya wapendwa wao katika makafani ya hospitali ya rufaa ya mafunzo ya Moi jijini Eldoret.
Na wingu la huzuni lilitanda katika hospitali hiyohuku jamaa na marafiki wakishindwa kujizuia kwa uchungu wa kuwapoteza watoto wao.
Na John Wanyama na mengi zaidi.
Wazazi, ndugu, jamaa na marafiki walifika hapa katika hospitali hii ya rufaa na mafunzo ya Moi jijini Eldoret kutambua miili ya wapendwa wao. Uchungu uliwazidi wengi wakishindwa kujizuia kwa kuwapoteza jamaa zao.
Nimepoteza mtoto wangu kwa ajali yenye ilikuwa Jemoseti jana, na mtoto wangu huyu amekuwa tegemeo. Akana watoto wake wako shule, akona mtoto anaenda kidato cha 4, akona mtoto wa grade 6, akona mtoto wa grade 7.
Kama mna moyo wa utu mkanisaidie. Ameniwachia mtoto mmoja msichana miaka 2 na miezi 2. Sijui nitaleaje huyu mtoto.
Unakaa vipi?
Nimeuona mwili ni yeye, mahali tu kile kitu kilimuua ni kichwa kilibondeka, but sehemu zingine za mwili viatu viko kwa mguu, saa yake iko kwa mkono.
Mary Kayugira anasema mwanawe alikuwa amemtembelea msimu wa Krismasi na akakumbana na kifo chake alipokuwa akirudi kwake Nairobi.
Sasa niko na huzuni, nahitaji wenye wamenisikiliza wanisaidie, na nasema tafadhali driver wanapoendesha gari wajue wamebeba watu. Kama driver ameendesha gari asilale, kwa vile mtoto wangu amekuwa tegemeo. Mume wangu alipigwa na stroke, hao watoto wana struggle wakinunulia baba yao dawa.
Sio yeye pekee, Sara Kagea ambaye ni mjane pia amempoteza mtoto wake wa kipekee na tegemeo lake, sasa ameshindwa pa kumzika mwanawe. Anasema kuwa alifukuzwa kwake baada ya mumewe kufariki.
Hata nasikitika, sijui mtoto yangu nitamzika wapi. Nina huzuni na naomba watazamaji na wasikilizaji wote, oi, kama mna moyo wa utu mkanisaidie.
Habari njema ni kuwa watoto watatu na mama mmoja waliokuwa kwenye gari hilo waliponea chupuchupu na wanaendelea kupata nafuu. Ni wingu la simanzi katika makafani hapa katika hospitali hii ya rufaa na mafunzo ya Moi, pale ambapo tumeona kuona ndugu jamaa na marafiki ambao wameweza kufika hapa kutambua miili ya wapendwa wao, na wanasema kwamba wengi hawajiwezi, na sasa waliopoteza wapendwa wao wanaiomba serikali kuingilia kati ili waweze kufanikisha mazishi ya wapendwa wao. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.